Nehemia 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Nehemia 4 kuanzia mstari tu ya kwanza, kama kuna mtu atatusomea vizuri mpaka namba 6.
Nehemia 4. Kitabu cha Nehemia 4 kuanzia mstari wa kwanza, neno lasema: lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, alighadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyishia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. 4. Sikia, ee Mungu wetu, maana tumedharauliwa, ukawarudishie mastumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. 5. Wala usiusitiri uovu wao, wala usiutoe dhambi yao, isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. 6. Basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaambiwa ya kwamba tunaona mtumishi wa Mungu ambaye anaita Nehemia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia aliona ukuta wa Yerusalemu ilibomolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuta ni ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiwa tumekaa kwa hii ploti ya kanisa, juzi mkasema ya kwamba hii kanisa inakaa vibaya, haina fence, kila mtu anaingia vile wanataka. Kwa hivyo wacha tuzuie tukajenga fence. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukuta ni ulinzi. Kwa hivyo katika maisha yetu ya Mkristo lazima tuwe na mulinzi, na mulinzi wetu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kukaa ndani ya Yesu, ni kujuana na Yesu, ni kuona Yesu ya kwamba yeye ako upande wako, ndio unaona ya kwamba wewe uko safe katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani mbinu yake ni ya kukufanya ukosane na Mungu. Unajua shetani hawezi karibia Mkristo. Akikukaribia na wewe ukiwa ndani ya Yesu na Yesu akiwa ndani yako, anajua ya kwamba vita hatashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kile atakufanya ni anataka atakuingisha kwa shida, atakuingisha kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa watu wakasema, hawa watu tumeshinda na mambo yao, tufanye nini? Katika Agano la Kale. Alafu wakasema wacha tufanye sherehe, tuite watu kutoka huko wakuje washerekee pamoja na sisi. Unajua ukienda kwa sherehe kuna mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Kuna vile watu wanakuja vinywaji, kuna vile watu wanakuwa united kwa njia fulani, alafu tunawafanya waasi Mungu yao. Kama wameasi Mungu yao na tumewaingisha kwa shida kidogo, basi tutafaulu juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mbinu ya shetani. Shetani kama wewe uko upande wa Mungu hakuwezi, lakini atajaribu kukuingisha kwa dhambi fulani. Na kama wewe umeteleza na umeingia, basi ulinzi ukuta yako inafanya nini? Inavunjika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo tunajifunza tukae katika ulinzi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama adui yako anatumia, anaweza kutumia rafiki yako, anaweza kutumia hata watoto wako, anaweza kutumia njia tofauti tofauti ya kukuingisha kwa shida. Lakini wewe, Biblia, neno la Bwana linatuambia nini? Kaeni tayari kila wakati. Kesheni mkiomba, mkijua ya kwamba adui yenu shetani halali, na yeye ananguruma kama simba, na yeye sio simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama wewe umelala, ujue ya kwamba adui yako ako karibu na hajalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mbinu ya Mkristo ni kukaa karibu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati huyu mtumishi wa Mungu Nehemia alikuwa sio yeye peke yake alikuwa katika nchi hiyo hiyo area, hata kuna Waisraeli wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akamgusa yeye. Yeye ndio akapata mguzo ya kujenga hiyo ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaomba ruhusa kwa mfalme, akapata kibali, akapewa hata kile kitu ambaye anahitaji, miti, akaanza kujenga hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ukirudi verse chapter ya pili, kabla hajajenga alienda kufanya survey. Alizunguka hiyo miji Yerusalemu usiku wakati wengine wamelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaenda kujua hali ya hiyo miji vile inakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu yule mgeni wetu alipoingia hapa, akaingia na gate, akasema, akaingia Marsabit. Wakati aliingia Marsabit, watumishi wote wa Mungu wale ambao Mungu amewapaka wakubwa kubwa, najua hawaingii tu hivi, wanaingia hivi, wakitaka kuingia hiyo miji wanataka kujua hii miji inakontroliwa na nani, nani ako kwa gate ya hii miji. Na kuna kitu yeye amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anawafunulia, wanaenda kuhubiri katika hiyo miji na hawataingia kwa miji bila kujua vile miji inakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachunguza ni Mungu gani anaoperate katika hii miji, ni upepo, ni spirit gani iko kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wakati sasa wewe unamuuliza, wakati una inquire of the Lord, yeye anakuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Nehemia alizunguka hiyo town, akajua hali ya miji vile inakaa, na akaomba, akafunga, akakuja kuanza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ameanza kazi amepata so many opposition. Watu walikuwa wanapinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tunaona mtu kama Sanbalat, mtu kama Tobia walianza kuongea, kwani hawa wanafanya nini? Anataka kujenga hii ukuta, kwani atamaliza kwa siku 3? Kwani atamaliza atajenga nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya kujenga ukuta ya miji sio rahisi, ni kazi mrefu sana. Ni kazi iko na kazi, niko na inahitaji pesa, inahitaji manpower, inahitaji mambo mengi. Lakini kwa sababu ya ujasiri wa Roho Mtakatifu, ujasiri wa Mungu, Neema akaanza hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ingawa amepata pingamizi sana, aliendelea, hakukufa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akapata watu ambayo wanapinga hiyo kazi yake. Bwana asifiwe sana. Tunaona katika hiyo group ya watu, tunaona watu watatu, aina ya watu watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameona wakati Nehemia alikuwa anataka kujenga hiyo miji, wakasema hai, hiyo ni kazi mzuri, hii itatusaidia, hii itatuepusha na adui yetu, wacha tujenge. Wakashikamana na Nehemia. Tunawaambia watu kama hawa participators, wale wanashikilia kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Mungu inaanza na wewe unafanya nini? Una participate. Wewe mwenyewe unasema wacha nilete hii jiwe moja, wacha nilete hii cement moja, wacha niunge mkono, wacha hata nipige tu chai nipeleke. Hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sisi kama Wakristo ni vizuri tumfanyie Bwana kazi wakati tuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe participators. Nashukuru Mungu wakati chairman wetu ametuita tujenge fence. Kila mtu hapa amefanya nini? Ameshirikia.
Tumeshirikiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sasa wale wanafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu grupu ya pili tuko na spectators, wale ambao kazi yao ni kukaa na kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakuja, mama mama ama mzee, tunakuja tunakuwa na kitambaa yetu ama tishu yetu, wakati tunaingia kwa kanisa tunajipangusia kiti yako tu peke yako. Ujui hii kiti yote vile imepanguza na ikawekwa hapa, hata hutaki kujua, lakini unataka kazi ifanyike, lakini wewe minus you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika maisha tusikue watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wale wengine wasema wacha endelee kama anaweza, tunajua hii kazi ni kubwa. Wameanza kusema wacha akae, wacha tu, wacha aendelee, sisi tutaangalia tu na macho. Wanakuja wanaangalia, wanasema ni mzuri, hawapingi. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tuko na group kama Tobia, criticizers. Wale kazi yao ni kuangalia tu, ai, hata hii kiti leo haijapangwa mzuri, inakaa kombo, nani amefanya hivi? Lakini wao wafanye nini? Hawaguzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Criticizers. Hii nyumba wanajenga, kwani wanajenga nini? Hii mawe si imechomeka, si itaanguka tu. Amesema hata mbweha, hata kuku ikitembea juu itafanya nini? Itaangusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni madharau ya hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefanya kazi, umesweat, umetumia pesa, umetumia nguvu yako, na mtu anakuja kuambia hakuna kitu umejenga. Hata kuku ikitembea juu itaanguka. Criticizers, mockers, wale ambao kazi yao ni kuangalia tu na kusema negative. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu, kazi ya watu wengi ni hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona katika maisha yetu kuna watu kazi yao ni kucriticize. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu katika hiyo group ingine tuko na watu ambao wanasema wale ambao wanatia shaka katika hatima yako. Wale ambao ni wale wanaangalia, wanasema hatima yako wewe, Mungu amekuinua, ameweka mahali fulani, lakini wao badala ya kuangalia hiyo nguvu ya Mungu wanaangalia nyuma yako, wanaangalia background yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomewe Matthew 13, Mathayo 13, 55 na 57 mpaka 57. Mathayo 13 kuanzia na 55 mpaka 57.
Neno lasema Mathayo 13:55. Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda? Na maumbo yake yote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipita, alifanya wakati alikuwa ulimwenguni, alifanya kazi mzuri. Aliingia kila kijiji akiponya, akifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifundisha katika sinagogi yao akiwa na hekima nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku moja walipoona Yesu amesimama na ameongea neno, ameanza kufundisha katika hekalu yao na nguvu na hekima. Alafu wakastaajabu na hekima ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakastaajabu, wakasema, lakini huyu ni nani? Si huyu. Sasa wakaanza kuangalia wapi? Nyuma, backward. Si mama yake ni yule Mariamu? Si baba yake ni yule seremala? Si ndugu yake ni wale tu? Lakini huyu ametoa wapi hii hekima? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu hata Mungu akikuinua amekuweka level ingine, hawaoni hiyo, wanaanza kuangalia nyuma ya, wanaenda kwa baba yako, wanaenda kwa babu yako, wanaenda kwa nyanya, wanaenda kwa mama.
Hapa hakuna mtu amebakisha wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ametoa wapi hii hekima? Si yeye nyuma yake ni hiyo tu, si ni Mariamu tu yule simple mama tunamjua. Si baba yake ni yule tu seremala. Seremala sasa ninajua wanasema hiyo yote kwa njia ya kudhihaki, ni ya njia ya kudharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawachukui ya kwamba huyu ni Yesu ambaye Mungu ametupatia, amekuja kutuokoa. Bwana amempatia hiyo hekima yote na imetoka kwa Mungu, wacha tumpokee. Hawakuwa ilikuwa ni kwa homu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Yesu anasema mtu mfalme hata nani haheshimiwi kwa boma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukiona Mungu amefanya jambo, tunaanza kuangalia background ya mtu. Badala ya kubarikiwa unasema si ni yeye tu, ni mama tu, si ni huyo tu amekuja juzi, ni mama tu amejenga kanisa juzi. Kani hiyo mambo yote ameweza kufanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawajui nguvu ya Mungu ile iko ndani yako. Hawataki kujua kile Bwana anafanya katika maisha yako, wanakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo hawa watu ambao wanakurudisha nyuma, wale ambao wanaweka shaka kwa hatima yako, unafaa kujiepusha naye, kwa sababu usipojiepusha naye watakufuruta wakuangusha ile karama Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe sana. Aina ya mtu ambaye mtu anafaa kujitenga naye kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanatia shaka katika huduma yako, wale wanatia shaka katika hatima yako, Mungu ako na mpango ya kila mtu. Wakati amekuumba amekuwekea jambo, amesema fulani siku moja atakuwa namna hii. Na Mungu akikufikisha hiyo level, badala ya kushukuru wanaangalia nyuma, wanataka kukurudisha huko nyuma. Kwa hivyo sasa wewe utafanya nini? Utajiepusha na watu kama hao ili wewe uendelee mbele na endelee kuangalia background yako, lakini wewe umesafiri uenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo pale adui anakungojea huyo pale, huyo umetolewa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Anangojea uanguke, anangojea ufilisike, lakini Mungu amekutoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna aina ingine ya watu mtu anafaa kujiadari nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu anatupatia marafiki ya majira, seasonal relationship, seasonal friendship. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa na wao kwa muda mrefu, lakini mara nyingine Bwana anakuondoa kwa hiyo rafiki yako, kwa hiyo huduma mahali yale amekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kusoma Genesis 12, 5 and 6. Mwanzo 12, 5 and 6 only.
Neno inasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Loti akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Loti mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri sio hiyo, ni pale wametengana na Lutu.
Ndio hiyo tu, ni 13.
Ni 13.
13.
5 and 6.
Neno inasema, tusome 5 hapo Mwanzo 13:5. Na Loti aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na makundi ya kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mahali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja.
Ukawa ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lot. Na siku zile Wakanani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Tusome 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Loti. Ni hapo. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Loti, inua sasa macho yako utazame kutoka hapa ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu ameongelesha Ibrahimu akamwambia atoke, hakumwambia aende na Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu yeye amependa familia sana, yeye ni jamii yake, akabebana na yeye. Lakini njiani walipata shida. Watu wa kazi, wafanyikazi wawili wanagombana, amani ikatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wakatengana, na wakati walitengana ndio sasa Bwana akaongelesha Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuongelesha wakati walikuwa pamoja, lakini wakati walitengana, Abrahamu akafanya nini? Akaongeleshwa na Mungu. Akasema sasa tazama, angalia east, angalia north, angalia south, angalia mali yote nimekupea wewe hata mazao yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ya Abrahamu ilionekana wakati ametengana na Loto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mara nyingine Bwana anakufanya nini? Anakuweka kando kwa sababu ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu anakuita wewe peke yako, usifurute mwingine, kwa sababu huyo mwingine ukifuruta hatakuwa wa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Lutu na Abrahamu wakatengana, hata ingawa walikuwa family. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo vita mingi katika Wakristo, katika kila ulimwengu, katika binadamu yote inatokana kwa family. Family hawasikilizani, family hawafanyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda huko unaambiwa ni ndugu yako amekufanya hivyo, ni dada yako amekufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama Wakristo tunafaa kukaa pale Mungu ametuweka. Usifurute wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu katika Act 13:2 tu pia tusomewe tu mara moja. Act Matendo ya Mitume 2:13-2.
Matendo ya Mitume 13 kusoma tu. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeheni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa pia ni tumeambia kwamba watume Act 13:2 watume walikuwa wanaomba kwa kufunga na kuomba. Roho wa Bwana ikashuka katikati yao na Mungu akawaongelesha, akawaambia, sasa vile mliomba nataka muniwekee Barnabas na Saulo kando kwa kazi ambayo nitawapata.
Baada ya siku kadhaa wa kadhaa, Paulo akamwambia Barnaba, aya, mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila mji tulipolihubiri neno la Bwana wa hali gani. Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja naye.
Bali Paulo,
Bali Paulo hakuona vyema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia asiende nao kazini.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona watu wanataka kwenda huduma, kuna mji walienda kuihubiri na watu waliokoka kwa wingi. Alafu Paulo akasema, akamwambia Barnabas, twende tuakaangalie hawa washirika vile wanaendelea. Lakini Barnabas alitaka kuita rafiki yake John.
Lakini Paulo akasema haoni ni vyema aende na yeye kwa sababu ya jambo fulani alifanya wakati walikuwa kwa huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu unataka kubeba lakini hawako katika mpango ya Mungu. Kwa hivyo hata kama tunafanya kazi ya Mungu, wewe unafaa kujiangalia. Unajua, unafaa kuwa na boundaries. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu unabebana na wao yanakuwa ni baraka kwako, kuna watu unakuwa na wao lakini inakuwa ni vikwazo katika maisha yako. Vile Lutu alikuwa vikwazo kwa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo tumejifunza nini? Kuna watu wengine tunawaangalia aina ingine ya watu wale ambao wanaua ndoto ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupatia ndoto ya kwenda mbali, lakini wanasema huyu hafai. Wanakwambia hiyo haina maana. Unaweza wakati Yusufu alianza kueleza ndugu zake habari ya ndoto zake, walianza kumdhihaki, walianza kumdharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mwanzo 37:19 na mpaka 20, wakati mmoja alikuwa anakuja, walikuwa pamoja, wakasema angalia yule mwenye ndoto anakuja. Wanamdhihaki, wanamdharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitaka kuua ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati mwingine hata baba yake alipinga. Akakuja akamwambia, unajua mimi nimeona ngano 12 yote 11 inaanguka mbele yangu. Alafu baba yake akamwambia, unataka kutuambia hata mimi na mama yako tutakushujudu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kudharauliwa katika ndoto yako, lakini ndoto ukieleza kwa adui yako atafanya nini? Ataiua. Lakini wewe mtu ya ndoto hawezi akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunaona kwamba Yusufu alitolewa huko akaenda Misri akawa wa baraka kwa hiyo jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo shetani anakajaribu kuua ndoto yako. Shetani anakuletea rafiki ambao haifai, afanye nini? Adunishe destiny yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ujiangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi zote ambao tumejifunza ni mambo ambaye inaweza kuvunja ukuta wetu, ulinzi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza ya kwamba ukuta ni ulinzi, na sisi kama tuko na Yesu tuko katika ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa katika boma wa Yesu tuko ndani ya mikono yake, anatulinda na hatari zote za yule mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma Efesians, tuna katika kitabu ya Efeso 6:10, ukianza hiyo mambo ya kuweka silaha ya Mungu, Bwana anatuambia tuvae silaha ni kwa sababu katika ulimwengu kuna vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mambo yote sio tu sawa. Tumesema ya kwamba hata katika wokovu kuna kupita katika moto, kuna kupita katika maji mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika hiyo hali yote, Mungu akiwa upande wako, nani atakuwa kinyume na wewe? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inatokana Romans 8:31. Mungu akiwa upande wako, hakuna mtu atakuwa kinyume na wewe. Kwa hivyo sisi tumewekewa hiyo ahadi na Mungu. Hata tukitembea katika njia, tukitembea katika manyata yetu, tunajua ya kwamba silaha zote adui anatumia kinyume na sisi haitafanya kazi juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tukue katika hali ya kulindwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watachukua jina yako, watu watatafuta nguo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mwingine wa kwetu kila siku akianika nguo inaibiwa. Na siku moja mtumishi wa Mungu akakuja akasema, nguo yako mingi iko kwa mahali fulani, imechukuliwa, hawafai, lakini wamefunga kwa sanduku ili maisha yako ifanye nini? Ifungwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama wewe unalala, adui yako afanye nini? Alali. Ndio sababu Biblia inatuambia tukae macho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo katika hakika maisha ya Mkristo kujilinda ni wewe kukaa pamoja na Yesu. Yesu awe ndani yako na wewe uwe ndani ya Yesu, ndio utasema Bwana akasema nini? Uliza chochote ama omba chochote, lakini kuna condition ya kukaa ndani yake na yeye akae ndani yako, ndio utauliza hiyo mambo na upokee. Sio tu mtu wa kawaida atapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo uko na ulinzi katika maisha yako. Hiyo ukuta yako imebomoka ama iko sawasawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mulinzi wetu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo tuwe katika kumjua Yesu, tuwe katika hali ya kukua upande wa Mungu, na kila wakati tukijua ya kwamba tuko na shetani anatupiga kila siku, tusilale, tuwe macho tukijilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko macho tutachukuliwa. Kama mnajua, nashukuru Mungu kwa sababu ya wamama. Wamama wanalilia sana watoto wao, wanalilia sana boma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ngine mtumishi wa Mungu akaingia kwangu, nikampatia kikombe ya chai, akakaa kidogo, akaanza kutuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akasema baada ya kukunywa chai na kukaa kidogo, akasema nataka kuwaombea. Akaanza kutuombea sasa sisi tukule kwa nyumba, akaanza na Baba Joyce na mimi ndio next. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaambia Baba Joyce, hii mwaka 2 years ago nimeona sanduku ya maiti imekuja juu yako ikakugonga hivi na ikarudi. Mara ya pili ikakugonga ikarudi. Mara ya tatu. Kwa hivyo kuna kitu ingekumaliza within this one year, mara tatu imekuja kwako na Mungu ameizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu akaniambia kama sio maombi yako kwa hii boma, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nyumba yenu ingeondolewa, mwingine angekuja amejenga kwa hii plot. Angalieni vile adui anatupiga kiasi ambaye anatumaliza mpaka zero. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sio maombi, hata boma ingeingiwa na mtu ingine, hata sisi hatujui tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tangu siku hiyo hata nikasema wacha nikaze maombi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna verse nataka tushare alafu nikamilishe. Yeremia 12:5 and 6 tusome mara moja. Yeremia 12:5 na 6.
Yeremia 12:5. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani u salama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Nitarudia. Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Ni swali.
Amen. Amen, ni swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia aliuliza Mungu maswali ukienda juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia ni kama ameingia kwa majaribio fulani, alafu akauliza Mungu swali. Alafu jibu ya Yesu, jibu ya Mungu ilikuwa ni hatari kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, Mungu akamjibu akamwambia, kama wewe umeshindwa ama umechokeshwa kushindana na watu ambao wanatembea na mguu kama wewe, utawezaje kushindana na farasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ingine majaribio kidogo kidogo inatufanya tulie. Hivyo ndio sasa Bwana Mungu amemjibu akasema, hii ambayo unaniambia ni kidogo sana, lakini kuna wakati mambo makubwa yanaweza kuja. Wakati hiyo utakuwaje?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeremia akaambiwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi wakati tunaomba Mungu, sisi tunataka nini? Straight forward. Mungu, mimi nataka pesa, unataka pesa papi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema mimi nataka uponyaji, niko mgonjwa, Bwana uniponye. Nataka uponyaji hapa, uondoke kwa kitanda ufanye mambo yako. Lakini jibu ya Yesu, jibu ya Mungu mara nyingi haikuji namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingine unaambia uko na pesa kidogo kwa mfuko, unaomba Mungu, Bwana nisaidie na uniongezee hii pesa niweze kufanyisha kazi. Alafu Mungu anakuja anakuambia hata hiyo uko naye toa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wameambiwa hivyo wengi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata hiyo uko nayo ufanye nini? Toa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu njia yetu na njia yake ni tofauti. Isaya 55 inasema njia ya Bwana na njia yetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi mwingine Paulo aliomba, alikuwa mgonjwa. Katika kitabu ya Matendo aliomba, alikuwa sijui ni alikuwa na miiba katika miili yake, akaomba Mungu apate kupona. Mungu na ni mtumishi wa Mungu ambaye alifanya kazi ya Mungu sana, ambaye ameponya wengi. Lakini wakati aliomba Mungu akamwambia nini? Hajampatia uponyaji pap, akamwambia nini? Neema yangu inakutosha. Hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu wanangojea ansa papo na mara moja, vile unataka tu itakuja vile Mungu anataka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yeremia alishindwa na majaribio kidogo, akaomba Mungu. Alafu Mungu akamwambia hii ni kidogo sana. Vile unatembea na mguu na wengine pia wanatembea na mguu na umekosa kushindana na hawa ambao wanatembea na mguu, basi wakati ya farasi ikikuja utawezaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maombi yetu tupeleke kilindini. Tuweke maombi yetu tufanye nini? Tuitie nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuingia kwa kilindini. Wakati mmoja, wakati Yesu alikuwa katika boti, alisema tuingie ndani, sio hapa kwa nini, tuingie ndani. Kwa hivyo katika maombi katika hiyo mambo ya Yeremia, Mungu anataka yeye aingie kwa maombi kwa undani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Pastor Bule mzee, tunakaa na yeye na tuko jirani. Mara nyingi anaomba Mungu, na mimi ninaona katika roho ya kwamba yeye anakaa kama Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakaa kama Elisha. Saa hii ametoka Moyale, yako tu kwake nyumbani, lakini watu wanafollow kwake, wanasema tuombee, tuombee, tuombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu mkono ya Bwana iko juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu siku ingine tukawa katika hali katika ushirika, tumemaliza ushirika, tunakunywa chai, akasema kuna kitu mimi nataka kuuliza Mungu. Na sitauliza nikiwa katika hii hali ninakaa. Nitakaa katika maombi, nitafunga, nitakaa siku kadhaa katika maombi, alafu niulize Mungu hiyo swali. Alafu mimi nikamwambia, unajua namuuliza sana, nikamuuliza unataka kuuliza nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu akakaa kidogo, yeye anaongea kwa mafumbo, mambo yake yote anaongea kwa mafumbo. Watu ambao hawamuelewi mara nyingine hawezi elewa yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu akaniambia nataka kuuliza Mungu swali moja, na hiyo nataka kuuliza watu wako wale ambao wamekuamini, umewaokoa na wameitanishwa na jina lako. Kwa hii ulimwengu ya kiroho, kwa hii ulimwengu ya dunia, wako na chochote ama wewe ni hiyo kitu tu, hiyo ufalme tu wa mbinguni umetuandikia hii hatupati? Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka ya dunia ni yetu ama yetu ni hiyo tu ya juu, na sisi tuachane na hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati wote yeye anauliza Mungu swali akiwa ana shida fulani. Wakati wote yeye anafikiria tu jambo.
Usiku hiyo tu mtu atamletea hiyo. Kama ako na hitaji fulani, mtu tu atamletea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kuna wakati juzi tu akapigiwa simu akasema kuna mgeni anakungoja nyumba. Wakati amefika ameletewa phone ya 18,000.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni swali mzuri. Hata wanafunzi si waliuliza Yesu? Wakamwambia sisi tumekufuata, tumewacha kila kitu, tuko na chochote kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akawajibu nini? Bwana Yesu asifiwe.
Hata sasa mara 100 na hata ule ujao.
Amen. Hata ulimwengu mtapata na hata ya ile ni yenu. Hata ulimwengu wa mbinguni ni ye, mumeandaliwa makao. Lakini hata katika ulimwengu tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia baba yetu kama Abrahamu, walikuwa na watu wa baraka nyingi. Hawakuwa maskini, walikuwa watu wa mifugo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata hii ulimwengu tuko naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa sasa Wakristo sijui ni nini, tuko chini. Katika hii mji wa Marsabit, ukienda kwa supermarket iko ya Mkristo? Hakuna. Kuna wakati tulitafuta lodge kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, tukakosa lodge mzuri ya Wakristo. Lakini nashukuru sasa iko Saku Guest House. Hiyo ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hii milima ya uchumi imeenda kwa watu wa Ishmael sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi pia hatukosi, hatujakosa, hatujaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuombe Mungu. Nasikia kuna conference inakuja ya miezi ya 8 ambaye itakuja kufundisha juu ya uchumi, vile Wakristo watakuja kushika uchumi. Na iko kuandaliwa na wachungaji wote na itafanywa kwa stadium. Kwa hivyo mafundisho ni mazuri, si ndivyo?
Yes.
So, kama ukifundishwa mambo ya agriculture, utafundishwa mambo ya business ili Wakristo wainuke wachukue hiyo milima ya uchumi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo siku ikikuja tutaenda kuchukia kwa sababu tukifunzwa hiyo mafunzo tutaitumia baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tuwe katika Yesu, Yesu awe ndani yako, uwe na mlinzi kamili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukuta yako isibomoke na usibomolewe na dhambi. Wewe jenga ukuta wako na Mungu, ya Kristo ni ulinzi wetu, na tuwe katika ulinzi wa Bwana, tukae katika boma ya Bwana. Bwana awabariki.
Amen.